Hii kwa ajili ya wakubwa tu. Kama unajua mtoto peleka juu. Bwana, kuna mkaka huko unaambiwa kalia mpaka mafua. Yaani katikati ya harusi unaambiwa katikati ya kanisa kabadilishwa mke. Yaani anaenda kufunga ndoa kabadilishwa mke, kapewa mke tofauti na yule. Kaka unaambiwa analia mpaka mafua, mtoto wa kiume kulia mpaka mafua. Si uchulo huo? Bwana, unaambiwa huyo kaka alipendana na mtoto wa kigogo, mtoto mwenye familia yake yenye mtonyo. Sasa yule mtoto wa kibosi ilitokea amemzimikia nani maskini. Huyo Lazaro mwenyewe unaambiwa kapuku maskini, hana mbele hana nyuma. Sijui unaelewa eh? Alafu pia yatima, hana mtu yoyote wa kumsimamia. Wewe unaelewa Kiswahili? Bwana, huyo mkaka unaambiwa akamzimikia huyo dada. Wamezimikiana. Kaka unaambiwa kaiba, kanyang'anya, kakopa, kafanyaje, wewe utajua mbele ya safari, mbele ya simulizi. Kapeleka mahali kwa huyo bilionea huyo mwenye hela zake. Kaenda kupeleka mahali. Ndio siku sasa hiyo Jumapili, ndio Jumapili ya harusi. Harusi inafungwa, unaambiwa watu kanisani kila mtu anaongea la kwake. Kiduli unaambiwa haiwezekani. Yaani huyu Lazaro kapuku, huyu maskini amueleza. Haiwezekani, watu wameshika hadi mishipa. Kwa nini Lazaro wawe hivi? Nyinyi hamna ndoa humu. Diego anamwambia hamna bwana, wewe usiseme hivyo. Kiduli sasa umekuja kufanya nini mshikaji wangu? Kama una imani mwanangu usingekaa kule, ama ndio umekuja kuufinya mpunyenye? Anambia hamna, sio mpunyenye, mimi nakwambia ukweli. Yaani mimi hapa nimekuja kuangalia hapa nichukue hata video. Hii itakuwa habari kesho siku nzima vijiweni. Basi wamama wenyewe, Lazaro amepata wapi mama? Yaani kila mtu anajiuliza lake, huko anaambiwa full umbea kanisani. Unajua hapo tena kwenye maharusi sio kila mtu anayekuja amekuja ile muende tu ashangilie. Kuna wanaofurahia, kuna wanaochukia, kuna wanaoombea hilo dude libume lenyewe. Bwana we. Mungu sasa sumani, muda unazidi kwenda. Bibi harusi kule anaambiwa na mama yake kwamba ndo anajiandaa ametoka kufanywa makeup. Anafika pale mama mtu na baba mtu anamwambia hapa hakuna ndoa. Hakuna ndoa kivipi? Anambia mwanangu hamna kwenda kuolewa, shika barua. Anakabidhiwa barua, anasoma, anaangalia bwana wake ambaye anataka kwenda kumuoa na ukimwi. Lazaro na ukimwi, mama anambia ndio ana ukimwi. Mbona tumeenda kupima mama na Lazaro alikuwa hana ukimwi? Imekaaje? Akaambia mwanangu, huu mchezo unaonekana Lazaro kafanya na mchezo huu na dokta. Eliza kakaa chini. Oya, binti anaingishi figa. Yaani huku naambiwa utafikiri yani binti ananyia kule. Sio nani angekwambia ananyia kule, yani msambwanda uko hivi mwanangu. Alafu ndo Lazaro anakuja kuchukua, ukimwangalia mwenyewe kaka kapauka kwa shida, yani shida zile zimemuelemea. Ndio hivyo hivyo tu, ndo amependana mwanamke kashamuelewa tena utafanyaje basi. Mama mtu yule akamwambia bwana, mwanangu hutaki kwenda kuoa pale. Wewe fanya ufanyavyo, hapa hakuna ndoa. Basi kaambia usijali. Kama shida ni swala la ndoa na umesema mama hakuna ndoa, nipe sababu. Mtu anaambia kwanza yule kazalisha. Huko kashazalisha na hapa kama na ukimwi kashauzagaza sana na watu wameshanitumia voice kama hivi zisikilize. Voice zinalalamika, mama Lazaro ameniumiza, nasikia na wa binti yako hivi ne. Oya. Ona hapana. Eliza akakaa kwenye kitanda akasema mama sawa. Naomba basi hata nimpigie simu Lazaro nimwambie asitokee kwenye harusi. Mama mtu anambia hapana, usimuonee huruma, yeye kashakutia majanga, muache akadhalilike mwenyewe kule kule kanisani. Mungu akamuumbue. Ah! Eliza elewi. Kakaa chini. Mama ametoka na mume wake anaondoka. Ambia jifikirie mwanangu, hata usiumize kichwa. Kwanza wewe ni mtu wa thamani sana, ulitakiwa upate mwanaume wa huko. Sio mwanaume anatembea peku peku. Basi twende hapo. Hapo kumbuka mama kashatoa baba mjengo huyo na mama mjengo alisema Eliza ukiolewa na Lazaro tunakupa na nyumba ya kuishi na Lazaro kwa sababu sisi hatutaki mwanetu tuteseke. Alafu ghafla vitu vina change. Lazaro kapambana, hela yake ya mali unajua mwenyewe alipoiba, alipokopa, alipofanyaje. Basi Lazaro kule kwenye mjengo wake ndo naye anajiandaa huko kwenye kichumba chao hicho. Malaoni inapigwa po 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 po. Basi mama akatoka ambaye anamwandaa Lazaro hapo. Lazaro fanya haraka bwana. Akasogea pale kwenye nje pale akakuta taxi imefika ya kumchukua Lazaro. Lakini ghafla anaambia basi sasa kabla hajataka kuondoka kuna mtu anampa barua. Hii barua mpe Lazaro. Mama basi ndwisa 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 Lazaro, jiandae basi tuondoke, shika barua yako hii imepewa na mtu. Jiandae taxi imeshafika hapa, atatuongezea hela. Unajua tuna familia za maskini. Basi Lazaro akawa amechukua ile barua, akaifungua na isoma tu, anaambiwa ukija unatakiwa uje kwenye ukumbi. Na chochote utakachokiona ukumbini tunaomba usionyeshe hali yoyote ya kushtuka wala ya kufanyaje. Na la sivyo ukienda tofauti unafariki wewe. Sijui umenielewa? Na anafariki kuna mama akamtaja hapo, Mama Nuru. Sasa yule mdada Hapo ndo kama muda si mrefu anamuita Lazaro, Lazaro, hivi cho nikwambia, hivi Manuru unamfikiriaje? Kwa nini? Ambia Manuru ndo nini kususia harusi? Ama alitaka hiyo mali umpee mahali hiyo hela mahali umpee. Ambia hamna. Yaani akati anajiuliza sasa Lazaro anaumiza kichwa. Nimeambiwa anaweza akauawa mama Nuru. Manuru kwenye harusi hapa hayupo. Na mpaka sasa hivi Manuru hatupokelei simu. Haya tena mimi sasa hivi nimeambiwa naweza nikafa mimi na ama tukafa wote. Kuna tatizo gani? Lazaro akaona ngoja twende. Sema kwa nguvu nachotaka kusema. Ah, okay. Jamani muda nimeambiwa. Basi tuendelee nalo kidogo tu tuongeze. Bwana, watu wanatoka wanaelekea wapi? Ukumbini. Ndwili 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 mpaka ukumbini. Sasa picha linafika, wamefika ukumbini, watu hoyo wanasubiri sasa Manzi aingie. Manzi yuko wapi? Ndio kule. Jamani, share nilete mwendelezo. Share haraka haraka. Shareeni jamani na mtume bando ili niziweke hizi zote mbili kwa pamoja. Bwana harusi anaingilia mlango wa kushoto nyuma huku, afu bibi harusi anaingilia mlango huku mwingine huku, naambiwa cheleko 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 cheleko, watu vigelegele jamani, bibi harusi na bwana harusi wanaingia. Sasa watu si wanataka kusubiria waone huyo bibi harusi anaingia, ndio huyu tunayemsema. Sielewa. Picha linaanza. Bwana nani MC pale nakwambia namkabidhi maiki mchungaji. Mchungaji anasema oya, kwa sherehe, kwa vifijo, kwa nini jamani, tunashukuru baba harusi na bibi harusi wameshaingia uwanjani. Sasa tunataka Violet Andambwike na Lazaro Muhanga tuwaone jamani. Jamani, Lazaro upo tayari? Umejiandaa? Mchungaji anasema hivyo. Lazaro anafikiria mbona mimi simuoi Violet Andambwike? Eh? Mbona mimi hapa sijaelewa kitu kimoja, kwa sababu mimi naenda kumuoa Eliza, mbona atajela? Basi labda nini mchungaji kakosea, ngoja tuende. Nakwambia wanaenda na nili bibi harusi ndo anakuja hivi, bwana harusi anakuja hivi, nakwambia taratibu. Bwana harusi kwa jicho la kuibiaibia yule, mbona kama umbo lile sio la Eliza yule, ama yule anayekuja sasa mwingine, mbona haelewi nini, jina limemchanganya. Sasa mama, haya ndo mazingizo yangu niliwaambiwa, nikisikia nitulie kimya, nihakikishe sioneshe hali ya kujuta ama kuangalia kuna kitu gani kinachoendelea. Basi sawa. Wamefika mpaka pale, wamekaa kwenye viti vyao. Watu wanaangalia sasa, mashabiki wanaangalia, wanaona ha, mbona hatuoni wazazi wa Eliza ambao mabosi? Oya, kwenye upande wa wazazi wa kike wamekaa watu ambao wanawajua wauza kahawa hapo mtaani, huyo mbaba muuza kahawa, afu kakaa na mama mmoja ambaye hajajulikana ni nani. Kwenye upande wa mwanaume wanaona sawa, huyo mwanaume kweli ni yatima, ila wazazi ambao wanakaaga nao ni hawa. Haya, wazazi wa Violet, simameni mseme neno moja. Oya! Muuza kahawa akashika maiki, watu wanashangaa, jamani, kwani wewe na Violet na Eliza mbona anachanganya? Sijui unaelewa. Basi kwambia mimi nasema asante kwa mtoto wangu leo anaolewa, niseme tu nashukuru Mungu awabariki, wakatulie kwenye ndoa yao. Oya, kila mtu anashangaa, oya mwanangu, hapa kuna mchezo, muuza kahawa hana mtoto. Muuza kahawa kila siku tunamtania hapa kijiweni, hana mtoto, hana maisha yoyote. Eh? Ama muuza kahawa mnataka kusema na undugu na utajiri na yule bosi? Hapana, asingekuwa anahangaika hivi kuuza kahawa. Sijui unajua, kila mtu anaongea lake. Basi kwa mwanaume naye yule mama akasimama upande wa mwanaume, kaongea mwanaume na wabariki hivi na hivi na hivi. Sasa bwana MC jamani, sasa namkabidhi maiki rasmi mchungaji. Mchungaji anasema sasa ni muda wa Lazaro kufunua mke wako na kuthibitisha huyu ndio mke unayetaka kumuoa, na mke ndio muda wa kumwangalia mume wako vizuri. Je, ndiye huyu anayekuja kukuoa leo? Basi mwanamke, yes, mimi ndiye huyu mwanaume wangu nampenda. I love you so much, you know. Sijui unaelewa eh? Haya. Kaja upande wa Lazaro, Lazaro kapewa maiki naye aseme ndio huyo mwanamke. Anamfunua mwanamke, anaangalia sura, isura sio ngeni. Lakini ukiachana na isura sio ngeni, mimi huyu mtu sijai kuwa na mahusiano naye na nimemuona wapi? Lazaro anafikiria, watu wanamuuliza, wewe Lazaro sema ndio huyo ama sio huyo? Lazaro katulia, tuelewi aseme nini. Yaani sasa ama ndo haya mazungumzo nilioambiwa. Mimi mali yangu nimetafuta kwa uchungu, madini nimeuza, mimi nimekuja kutoa mali hapa, leo napewa mwanamke ambaye tofauti. Lazaro anataka kukataa tu, anageuka hivi kumwangalia yule mama ambaye alikuja kama kumwakilisha kama ndo mama yake. Anamwangalia hivi mama yake, anamwambia kubali, kubali. Lazaro mtihani, na pale ukikubali.
Kaka machozi vinamlenga mlenga, mchungaji anasisitiza, Lazaro huyo ndo mke umekubali kumuoa? Lazaro badala ya kuona anasongwa songwa, kila mtu anaambia akubali. Hapo watu wanasema watu wanabisha hapa haiwezekani. Lazaro nimekubali. Yaani kwa sauti kama mtoto wa kike, unajua ile tu yani. Sijui unanielewa basi. Haya jamani, vigelegele, shangwe la vigelegele, watu wanatoka kanisani. Watu wananyanyuka wanaondoka. Watu wananyanyuka wanaondoka. Yaani wengine hawataki kukubali kwamba mbona tuelewi. Sisi tulijua yule anamuoa Eliza mtoto wa bosi, hapa tukajua kuna minyamanyama, mivyakula minini nini. Tumekuja pakavu, huyu mtoto ana akili sana, huyu kajua kucheza na akili zetu, mradi tu alikuwa anataka ajaze ukumbi, maana watu walikuja wengi. Naambiwa hapo mtaani watu, kila mtu unayemjua wewe akutamani kukosa. Hiyo watu wamelipa vikadi kadi vyao. Nakwambia watu, watu nyome, watu shazi, nakwambia watu wanapiga umbea sasa. Kiduli hapo anamwambia Diego, oya mimi nilikuchana. Hawezi kuwa mtoto wa bosi huyu, kapuku hela akapata wapi? Sijui unaelewa. Basi kwenye maneno maneno pale basi. Kidu nani Lazaro inabidi atoke sasa, wameshamaliza, atoke na mke wake waondoke. Lazaro anachanganyikiwa, kaambiwa, aliahidiwa akishamuoa huyo Eliza huyo mtoto wa bosi wanapewa nyumba, kwa sababu bosi huyo kigogo hakutaka mtoto wake ateseke. Kwa hiyo alishasema ukimuoa mwanangu nitakupa na nyumba ukae hivi na hivi. Ehe, na huyo masuala ya kuolewa binti ndo alilazimisha, alikuwa anampenda jamaa kishenzi yani. Jamaa unaambiwa kaenda kuchukua madini, kaenda kuuza, na madini hayo alipoyapata, yani alipoyapata kweli jamani, mtu anaweza akakutupa, kumbe ndo huko anakupeleka sehemu sahihi. Basi kaka yule anachanganyikiwa, analia mafua mafua, wewe sijui unaelewa. Anaondoka na mwanamke, watu wanashangaa mbona analia. Watu haiwezekani, minong'ono kanisa zima. Wametoka na mke wake, hawaelewi anaelekea wapi. Kila akitazama anaona Lazaro haelewi huyu mwanamke mimi nampeleka wapi? Kwanza sijampenda, pili simjui, tatu kwa nini nimebadilishiwa huyu, mimi sielewi. Basi Lazaro kasimama tu pale kwenye gari lao la kukodi. Yule mkaka akamwambia, oya, masaa naenda, nitakiwa nirudishe gari. Fanya maamuzi basi. Twende. Washwa gari. Kapanda bi harusi nakwambia zwinza, zwinze, zwinza, zwinze. Mpaka wapi? Unaambiwa mpaka kwa mama nani? Kwa yule mama ambaye alisimamia harusi yule. Sijui unaelewa, ambaye alisimama kama mama wa Lazaro, mama wa mwanaume. Basi wamefika mpaka pale, pom pom pom, wameshuka wenyewe. Yule mama akafungua geti. Vipi Lazaro? Ndio hivyo bwana, yani hata mimi sielewi mama, umeelewa kinachoendelea? Akamwambia a, kwanza hapa unakuja kufanya nini? Wewe si umeoa? Si una mke? Kaanzisha makazi yako baba. Sasa mbona mimi sielewi? Na wewe tena unalibadilika wakati mimi jamani, mimi pale mmeona kabisa mimi sielewi mama. Yaani unanichanganya ukiniambia toka hapa, mimi kwangu sikuhitaji. Nenda unapopajua wewe, hapa sikuhitaji. Lazaro afanyaje? Gari ishaondoka, ashalipa hela. Kaka pale haelewi. Ana hata shilingi 100 hela alikusanya yote madini ndo kashampa mwanamke. Mwanamke mwenyewe alimtolea mali, amjui, amtaki, ampendi kumuona. Ashamzoea mwanamke wake mwenyewe vidimpo kwa mbali, ananyea kule. Basi amekaa zake na kuambia Lazaro. Kabidi Lazaro akasirika, akamuuliza, wewe mwanamke kwani wewe nani? Wewe umetumwa kuharibu maisha yangu. Wewe umekujaje kujaje? Lazaro sasa anashindwa kujizuia mpaka analia, anatamani. Mwanamke anasema mimi mwenyewe sio kama nimependa, ila tu mimi naomba nisamehe Lazaro. Anambia sio nikusamehe. Kwa nini mmenichezea mchezo kama mimi mwanamke wangu nadhani akisikia itakuwaje? Hem, niache kwanza, niache. Lazaro anataka kuondoka aende kwa nani? Kwa yule mwanamke wa bosi kwenda kuuliza.